Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na B Levo, Baba Levo fundi manyumba pamoja na Diamond Platnumz. Baba Levo anampenda sana Diamond. Yaani toka tu amepewa nafasi ya kuwa karibu na Mondi na kupewa nafasi ya utangazaji pale Wasafi FM. Kwa hiyo aliamua kuwa anamshabikia Mondi na mtu yeyote atakayemwongea Diamond vibaya basi Baba Levo yuko radhi hata kuzaa naye, anaweza kapigana naye vita kubwa sana. Ni mwamba fulani ambaye anamkubali sana, ni mwamba fulani ambaye anampenda Diamond kwa sababu amebadilisha maisha yake kwa kiwango fulani, kwa sababu watu wengi kuna japokuwa sisi kuna mfahamu Baba Levo kitambo sana kwenye game, lakini kuna watu wengi wamemfahamu Baba Levo kupitia uwepo wa karibu na Mondi. Sivyo anawaambia hadi wasanii wenzake wanakuwa wanaona wivu kwamba Baba Levo uchawachawa tu ule ongeaji umeweza kumpush na kwenda kufika mbali zaidi kimuziki hata pia kimaisha. Asivi anaweza kununua gari, anamnunulia gari mke wake, ana gari lake, ana yani maisha fulani ambayo yamebadilika kwa mwaka huu. Umeona maisha yake yamebadilika sana, endorsement nyingi, usanii wake unaenda kama kawaida. Kwa sasa hivi ana vitu vingi ambavyo vinamuingizia pesa Baba Levo. Kwa hiyo mambo yake yamebadilika toka ameingia kwenye crew ya au kwenye community ya WCB. Baba Levo amekuja kumposti Simba katika muonekano huo unavyoziona hizo picha, naona Diamond mwaka ameamua kuziachia ndevu zake. Mara nyingi sana huwa ananyoa ndevu. Namfananisha na Cristiano Ronaldo. Ronaldo huwa ana ndevu nyingi sana, sema tu ni kwamba huwa hataki aziachie. Kuna kipindi fulani aliwahi kuziachia akaonekana na ndevu nyingi sana, unajua zile. Sasa Mondi pia huwa anazinyoa, lakini this time ameamua kuziachia kidogo, naona zinaonekana sana nini, inabidi uziachie hata uwe stars, uziachie tu mandevu mzuzu nini, sio unajua ndevu ni suna. Huyu akaja Baba Levo akasema kwamba sina swali baba, sina swali baba, sina swali kabisa, ndege bado zipo, waende kulia tena airport. Kina nani hao? Harmonize, kwa sababu Harmonize ndo aliposhuka airport aliweza kutoa machozi, alilia, anaumia kwa kitendo ambacho kilikuwa kinaendelea, alichokuwa anafanyiwa na Wasafi, watu wa WCB walichokuwa wanamfanyia, akawa analia, anaelezea, anasema brother, mimi maisha yangu ni magumu sana, mamangu anatokea kijijini, milioni 500 ni nyingi sana, hadi akafika point akawa analia. Sasa hapo naambia kwamba Baba Levo anasema kwamba sina swali baba, ndege bado zipo, waende kulia tena airport, waende tena wakalia airport, ndege bado zipo. Juma Lokole akaja hapa na kusema kwamba Kijeba akiona picha tu anaingia. Juma Lokole jamani, hapana. Eti Kijeba akiona picha tu anaingia. Mambo yameshaharibika sana kiukweli. Wewe si kwamba huyo jamaa anakulamba sio bure. Kila siku unajipendekeza sana, unaboa brother. Badilika, we ni mwanaume, tafuta hela zako, acha kumsifia mwanaume mwenzio, inakuwa sio shikaji. Wasi kwamba Baba Levo kiukweli mpaka mimi namuona sio rijali, kwa sababu kila siku ni kuongea Diamond na kumsifia. Wanaume wa siku hizi wameshakuwaje? Wasi kwamba akalie yeye mla makombo kwa shishi, kwa shishi mama Deila anapita kino jamani. Huyu anasema kwamba nimemuota leo kiukweli Diamond mshikaji, mimi nampenda sana. Kwa sababu Baba Levo, acha majungu, mziki upo hivi. Babu Tale shasema ni mpumbafu, nyie ndo wachonganishi, mnashindwa kufanya kazi zenu, kazi yenu ni kuwaongelea tu watu, inakuwa sio shikaji, haipendezi. Ifikie point ya mambo yaishe mara moja, wala sio sifa, tunaomba uache. Unasema kwamba hiyo miguu sasa ya Mondi ka mmeiona, lakini wanasema kwamba du, hiyo picha ya mwisho sasa mimi sijaelewa kabisa. Waambie baba, huo ni moto wakotea mbali. This is Simba, nobody like him, kwamba hakuna mtu kama yeye, huyo ndo Simba. Au ni mashabiki wa Diamond Platnumz wakitoa maoni yao kupitia peji ya huyu mwamba anajiita Baba Levo Blue Chawa. Ye mke wake anamuita si mke wangu ni Green Chawa, yeye ni Blue Chawa, lakini mke wake ni Green Chawa. Wote ni machawa wa Simba. Mambo ni moto sana, mambo ni blue, mambo ni hatari sana. Unasema kwamba jeshi kama jeshi anaenda kuwapa muhaho, mfanye mfanyavyo, lakini mtamshusha. Sasa Baba Levo, utaitwa mpumbavu mpaka lini? Badilika kaka, hiyo akili za kijinga acha. Wasi kwamba B level bar, wasa kwamba hivyo vindala vinauzwa wapi? Nimnunulie waifu wangu jamani, nimevipenda. Wanasema akamkate bosi kucha za miguu, wewe achana na ndege. Wanasema kwamba njaa makazi yake tumboni sio kichwani. Baba Levo na njaa sana, una shida, ndio maana kila siku kuongelea watu vibaya.
Wanasema kinachofuata Konde atangaze ndoa tu, maana husikii kila siku kumwandama, tumeshachoka. Badilika Baba Levo, kila siku unamwandama, kila siku unaongea hiki, kila siku unaongea kile, inakuwa sio shikaji, wala hatupendi hizo drama zako, tumechoka kiukweli. Wanasema kwamba Baba Levo unapitwa. Wanasema kwamba alafu zile jeti za Simba zimeishia wapi? Si mlisema kwamba anakuja na ndege, mwaka utaisha. Mpaka sasa hivi hatuoni chochote kinachoendelea. Yes, of course, mpaka sasa hivi ndege hatujaziona, lakini wanasema kwamba kila kitu kinaenda kwa wakati wake. Anasema kwamba usitake kila kitu kiende kwa pamoja, kwa sababu anasema kwamba kuna ndege, kuna magari, kuna mambo ni Bentley pamoja na Lamborghini, kuna mapikipiki makubwa ya msafara, vitu kama vile. Kwa hiyo Salamu Sikia akasema kwamba hata Roma haikujengwa kwa siku moja, ilijengwa kwa miaka mingi sana, 40, vitu kama vile. Lakini sasa unapotaka nyie kila kitu kifanye kwa the same time, kwamba muda mmoja tu hivi pap tunanunua ndege, basi hata serikali inaweza kashtukia. Unajua vitu vingine vya gharama. Hata kama una pesa, unajua unaponunua vitu vingi, basi hata serikali inasema kwamba tumchunguze huyu jamaa anafanya issue gani mpaka ananunua ndege kwa wakati mmoja, ananunua magari ya bei gari, ananunua manini nini. Kwa hiyo inakuwa sio shikaji, inabidi sometimes ufanye kwa step, like if kama una hela ulikuwa unajichanga changa, umepata hela ndio umenunua. Wanasema kama wewe unakusumbua mtu mzima, ulishindwa kujisimamia wewe, leo unamtetemkia mtoto mdogo, ulikuwa wapi zamani? Wewe ni mpuzi sana. Wanasema kwamba watachoka wao, watalia mpaka wakome. Sisi ni mwendo wa dozi tu, hatutaki kupoa. Wanasema kwamba love this man, nampenda sana mwanaume sana. Uchawa ni kazi ngumu sana kikweli, lakini wanasema una kichaa wewe baba. Wanasema kwamba mtu unaitwa mpumbavu lakini bado yupo tu kila siku msifia mwanaume mwenzake. Hivi wanaume wasikizi mpoje jamani? Baba Levo unatuaibisha sana. Unatuaibisha sana, watu wanasema. Unasema kwamba waposti hata wazazi wako Baba Levo, sio kila siku unamposti Diamond, tumeshachoka. Wanasema kwamba hizo vidole za Diamond jamani mmezielewa, lakini unasema kwamba tuachie Harmonize wetu, kila siku na mwandama, kila siku na mwandama. Kwani alikufanyia nini Baba Levo? Hem, kaa kwa kutulia basi, huna lolote wewe mpuzi. Wanasema kwamba hivi we jamaa, si ndo Babu Tale alikwambia kwenye grupu la wagombanishi upo, lakini kila siku maneno yako ni yale yale, hubadiliki. Baba Levo tumeshakuchoka. Wanasema kwamba mla nyasi na mla poda. Wanasema kwamba chawa gani wewe boss? Chawa boss wewe ambaye huna akili vizuri. Sidhani kama wataruhusu tena kulilia hapo ya poti. Wataambia wakalilie kwa Mkapa, maana tumeshawachoka ya poti, kila siku ni kujilizaliza. Huyu anasema kwamba nyie hamuelewi tu maumivu ambayo anapitia Baba Levo anapomwona Harmonize hata anasema kwamba siku ndoa yake ikifa sijui utaiweka wapi sura yako, maana ukurasa mzima picha za Mondi, utafikiri wewe sio msanii, mpuzi mkubwa wewe. Unaona maoni gani? Wewe kwa tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.